Na mtazamaji wa Star TV, habari za wakati huu, nikiwa na imani kwamba afya yako ni njema sana na uko tayari tena kuweza kujumuika nami katika kipindi cha Mwanamke Shujaa, kipindi kinachokujia kila siku muda na wakati kama huu, tukikuletea shujaa kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Beatrice Gerard. Tafadhali tuende pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu sana. Kama nilivyokualika mtazamaji wa Star TV katika kipindi hiki cha Mwanamke Shujaa, hii leo ninaye shujaa wangu hapa ambaye ni mmoja wa kina mama ambao wameweza kufanya vizuri, mwanadada, mwanamama amefanya vizuri katika tasnia ya upigaji picha, hasa katika masuala ya kitalii zaidi. Utakubaliana nami kabisa kwamba masuala ya upigaji picha kwa wanawake bado namba yao ni ndogo ikilinganishwa na wanaume, na ameweza kufanya kazi kwa miaka mingi sana. Ninaye Levina Kinyaia, anajulikana zaidi kama Mama wa Pori. Sijajua kwa nini Mama wa Pori, lakini yuko hapa na atakwambia mengi sana kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Levina, karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Kwa faida ya mtazamaji tufahamu Levina Kinyaia, Mama wa Pori, ni nani huyu?
Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Levina Kinyaia. Wengi wanapenda kuniita Mama wa Pori, na hili jina limetokana kwa sababu ya shughuli ambazo nazifanya mara nyingi ziko huko porini. Kitaaluma mimi ni filmmaker, ni mtangazaji, ni mpiga picha na ni mwanahabari. Sasa tumewekwa kwenye kundi moja la wanahabari kwa sababu ni kazi ambazo zina mahusiano. Wakati nimeingia kwenye field hii nilianza kama filmmaker au mwanahabari wa kufanya makala mbalimbali pamoja na vipindi vya television kama Tazama Tanzania, Tupo Tayari na vipindi vingine ambavyo vilikuwa kama pilots, lakini vilikuwa vinatupa mwanga mkubwa wa kuielewa jamii kwa undani kabisa. Kwa hiyo baada ya wakati fulani tuliamua, mimi na timu yangu ya Utalii Popote, tuliamua kwamba sasa tu focus ama tu specialize kwenye field moja ambayo tunaweza tukaifanya kwa ufanisi zaidi. Hapo ndipo tukachagua kufanya vipindi ama picha zinazohusiana na masuala ya uhifadhi na utalii. Na mwanzo kabisa tulianza kwa kuwa tuna produce vipindi vya taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kama TANAPA, Ngorongoro na nyinginezo. Baada ya hapo tukasema kuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kuvisema kama tukiwa tunafanya chini ya mwamvuli mmoja tu. Kwa hiyo ili tujitanue, hebu tuje sasa na wazo la kutengeneza kipindi chetu wenyewe ambacho kitatupa uhuru wa kutell zaidi kwa uzuri zaidi zile simulizi ambazo zinaweza zikaiuza nchi yetu, lakini pia kuhabarisha umma kuhusu vivutio tulivyo navyo. Na hii ilikuwa inaenda beyond, ni kwa watazamaji wa ndani na nje ya nchi wajue vile vivutio ambavyo tunavyo, shughuli za uhifadhi ambazo zinafanyika na kuhamasisha utalii wa ndani na utalii wa nje pia. Kwa hiyo hapo safari ya kufanya hizo shughuli za kupiga picha za porini ndipo zilipoanzia. Lakini kabla ya hapo nakumbuka nikiwa mdogo kabisa, za enzi hizo Radio Tanzania ndio ilikuwa inasikika kuliko radio zote kabisa.
Hakukuwa na redio nyingine wakati
Hakuwa, yes. Na nilikuwa kama darasa la pili ama la tatu. Nakumbuka tulikuwa tukitoka kanisani ni lazima tukae barazani wote kwa pamoja, wazazi na watoto, tunapata chai kwa pamoja ama supu ile ya asubuhi kwa pamoja. Baba anafungulia Radio Tanzania, kulikuwa kuna kipindi cha ushairi wakati huo. Sikumbuki vizuri jina wala simkumbuki jina mtangazaji. Kwa hiyo baba alikuwa na tabia ya kutuuliza kwamba unapenda kuwa nani ukiwa mkubwa? Unapenda kuwa nani ukiwa mkubwa? Kila mtu alikuwa anasema.
Wewe unasema unapenda kuwa nani?
Mimi nilikuwa nasema napenda kuwa mtangazaji kama huyo anayetangaza hapo au zaidi ya huyo anayotangaza hapo. Kwa hiyo ilikuwa kama ndoto tu, sijui kama ilikuwa ni kitu kweli kutoka rohoni au nilitamka kwa sababu nilikuwa nasikia wale watangazaji na ninapenda kufanya hivyo. Basi katika safari hiyo ya maisha tukaendelea, baadaye nikajikuta nimeingia, na niliingia kiajabu sana kwenye hii field. Wakati sasa nimeshakuwa mkubwa, sikuwa nimepanga, niliwaza nikasomee engineering kwa sababu babangu alikuwa engineer. Lakini sasa katika hiyo safari nakumbuka niliingia kabisa darasa la construction, na baadaye walikuja wageni kwenye chuo nilichokuwa nasoma, walikuwa wametoka Uholanzi. Wakaja wakasema kwamba tunataka tufungue chuo cha filamu hapa Tanzania na tumehitaji tu tufungue Arusha. Kwa hiyo tukafanyiwa interview pale pale ya haraka haraka, ile announce kwa wanafunzi wote, lakini tukaambiwa wale ambao watakuwa interested wataenda kufanyiwa interview zaidi ili waweze kufaulu.
Wakifaulu wataingia kusoma haya maswala. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikajitosa kwenye kile kinyang'anyiro cha kwenda kwenye interview ili nione kama naweza nikapata nafasi ya kusoma filmmaking. Filmmaking ni pana zaidi, ni inahusisha huo uandishi wa habari, utengenezaji makala, utangazaji, kuproduce, kupiga picha, kudirect na kila kitu ndani yake. Kwa hiyo ni industry ambayo imebeba field zote kwenye kazi hii ambayo tunaifanya. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nikaenda kufanya interview. Walikuwa wanahitaji wanafunzi 16 tu wakati huo chuoni kwetu Kilimanjaro Film Institute, ambacho ndo kilikuwa moja kati ya chuo cha pekee Tanzania ambacho kinafundisha film making.
Chuoni kwenu hapo.
Vingine vyote ni journalism na nini. Kwa hiyo kile kilikuwa ni chenyewe ambacho kinafundisha masuala ya film kwa undani zaidi. Sasa kwenye kwenda kufanya interview sikufanikiwa kati ya wale wanafunzi 16 ambao walikuwa wanatakiwa. Na field ambayo nilikuwa nimeichagua ilikuwa ni camera operating, kupiga picha lakini kwa njia ya video. Sasa ukichagua kuwa camera operator, ndani yake sasa unafundishwa kuhusiana na kamera, unafundishwa kuproduce, unafundishwa directing, namna ya kutafuta story na vitu kama hivyo, storytelling na kila kitu about camera and how to make story. Kwa hiyo kulikuwa kuna field kama 4, mimi nikapiki hiyo moja ya camera operating na nikakosa. Kwa hiyo nakumbuka nilirudi nyumbani kwa kaka ambao walikuwa wananilea kwa kipindi hicho hapa Arusha. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Nililia karibu karibu siku 2, kwa sababu ni nafasi ambayo nilikuwa nafikiri nikiikosa sitaipata tena, na nikaikosa. Nilipiga magoti nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, nilienda kufanya interview kwa moyo nikiamini kwamba nitaweza. Kwa sababu pale chuo kigezo cha kwanza kilikuwa ujue lugha ya Kiingereza, kwa sababu masomo yanaendeshwa kwa lugha hiyo, lakini pia uwe na utayari wa kusoma kwa bidii na kuweza kufanya yale yote ambayo chuo kilikuwa kinahitaji. Uwe na confidence, uwe na vitu vingi vingi walikuwa wanaviangalia. Na interview ile ilikuwa inaenda kwa zaidi ya siku 2, siku 3 mpaka 4 kama sikosei. Ni interview kwa mtu mmoja mmoja.
Interview kwa mtu mmoja.
Kwa hiyo ilikuwa ni ya mchujo wa hali ya juu.
Sasa ilikuwaje baada ya kuwa umekosa, umemsihi Mungu akusaidie, lakini leo tunakuona kama mwanamke shujaa katika tasnia hiyo?
Kama Mungu aishivyo, siku 2 baada ya ile interview nikaja nikaletewa taarifa, kwa sababu familia ambayo nilikuwa naishi nao, hao kaka zangu walikuwa ni moja kati ya walimu kwenye hicho chuo. Kilikuwa ni kipya kabisa. Kwa hiyo na wao walikuwa ni kati ya walimu wa kwanza kabisa kwenye hicho chuo. Ghafla wamerudi kutoka kazini wakaniletea taarifa kwamba you have been selected.
Hao ndio miujiza yenyewe.
Nilijua sasa sijui ndio miujiza. Mungu alijibu maombi, Mungu alikuwa anajua hitaji la moyo wangu, na nilikuwa surprised sana. Nikasema kweli nimepata hiyo nafasi, kwa nini mimi? Maana tulikuwa vijana karibu wengi zaidi ya 50 tunataka hiyo nafasi, wakachaguliwa 16. Leo nakuja kuambiwa na mimi nimepata nafasi wakati nilishaikosa. Kwa hiyo nikaweka nadhiri ya kwamba nitasoma kwa bidii, nitatimiza malengo yangu na nitafika pale ambapo ninahitaji kufika.
Tumeiona safari yako na nafikiri ni safari ambayo kila ukigeuka nyuma ukitazama unasema ama kwa hakika napaswa kuwa mwanamke shujaa. Tuende katika field ya picha, maanake huko umepita kwenye uongozi na mambo mengine mengi, lakini sasa hivi najua hata unapoenda porini hivi unakamata kamera, kuna vitu vinatokea, huwa wanakutazamaje kwanza?
Cha kwanza kabisa, hii field ya upigaji picha kwa wanawake wako wachache sana, iko dominated na wanaume, na ni changamoto kwa sababu mara nyingi ambazo mimi nakwenda porini, kama sio timu yangu au timu ya hoteli popote ambao kuna wapiga picha huko wanaume, huwezi kukuta wanawake wengine wanapiga picha. Kwa mara nyingi nimejikuta hata katika safari zangu nakuwa mwanamke mwenyewe kwenye suala la upigaji picha, na napiga picha za wanyamapori, napiga picha za mazingira, napiga picha za kwa ajili ya kampuni za kitalii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ukweli ni kwamba sisi wanawake kwenye suala la upigaji picha, hasa kwenye upande huo wa porini, tuko wachache Sana. Sijawahi kukutana na wapigaji picha wanawake porini.
Kama
Vijana wa kiume sasa hivi wameanza kuingia kwenye upigaji picha. Zamani hata vijana hao ambao walikuwa hawabezi na masuala ya wildlife, sasa hivi unawaona kule porini kidogo, lakini bado wanawake ni wachache. Kuna guides wanawake wachache wachache sana, na wafahamu kama wawili au watatu ambao wao wanafanya guiding lakini wanabeba kamera, kwa sababu wale wanakutana na matukio mengi na wanaenda porini mara kwa mara, huwa wanapiga picha.
nao pia ni wachache
Kwa hiyo nawafahamu wachache kama Rufina, Agata na wengine wachache ambao sijawakumbuka kwa sasa. Kwa hiyo tuko wachache sana, na wale guides wamevutiwa kwa sababu mara nyingi wanakuwa na wageni wanakuja na cameras, wanapiga picha. Kwa hiyo nafikiri hata hiyo passion imetoka kutoka kwa wageni, na wao wakasema kwa nini tuna kwa wao magaidi.
kwa wapiga kwa wa magaidi wachache.
Kwa hiyo kwa sababu ya zile moments wanaweza kukutana nazo, inakuwa rahisi wao kukusanya matukio ambayo ni mazuri zaidi. Lakini kingine, kama mpiga picha mwanamke, unatakiwa kuwa mvumilivu sana, kwa sababu unaweza ukasafiri kwa wiki moja, zaidi ya wiki moja mpaka mwezi na kuendelea, kulingana na project ilivyo au kilichokupeleka huko ni nini unakwenda kufanya. Kwa hiyo inahitaji kwanza uvumilivu, kueleweka nyumbani kama mama, kama mke. Unasafiri wiki, wiki mbili ama mwezi, watakuelewa, utapewa hiyo ruhusa na vitu kama hivyo.
Sasa uko porini ambapo unajikuta uko peke yako, yani Levina kama Levina, wasaidizi wote ni wanaume. Yani ni yapi ambayo unakabiliana nayo kama mwanamke katika upigaji picha kwa maana ya vikwazo?
Mbali na vikwazo, mimi kwanza napenda adventure. Hiyo ni advantage ya kwanza. Kwa hiyo hii kupenda adventure inanisaidia kufanya kazi yangu vizuri. Napenda kusafiri, napenda nature, napenda, sielewi ni kuelezeje ili uelewe kile ambacho mimi nakipenda. Napenda safari. Kwa hiyo sioni changamoto kusafiri nikiwa mwanamke mwenyewe. Wengine wakawa wanaume.
Kwa idadi yenu ambayo ipo, kwa idadi ambayo ya wapiga picha wachache wanawake, inapotokea mteja wako anapewa wewe kama mpiga picha kwamba utaenda na Levina, hawajazoea kuona sura za wanawake wengi wakipiga picha, imani yake inakuwaje kwako?
Cha kwanza kabisa
Yaani ile kwa mwanzo kabla hajaona kazi.
wanakuwa surprised kwamba mpiga picha mwanamke, ama either ni za video ama za still pictures. Wanashtuka kwanza kama ni mwanamke, lakini baadaye kwa sababu tumejifunza kutengeneza mahusiano mema na kujenga trust kwa mgeni au kwa mteja wa aina yoyote, basi inakuwa rahisi kueleweka. Na hii sio wageni tu kutoka huko nje wanaoshangaa, lakini hata kampuni za utalii zikinipa kazi wanaweza kushangaa, ni wewe ndo unaenda au unatuma vijana? Kwa hiyo nikwambia ninakwenda, wanakuwa surprised, unaweza kufanya au unasimamia tu tena kule porini itakuwaje?
Tena kule porini, yani
Lakini nawaambia no, naweza, ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu, sifanyi kama passion, nafanya kama professional, na ninajua namna ya kutimiza wajibu wangu, najua namna ya kupata kile kilicho bora kwa mteja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimefanikiwa kufanya kazi na watu makampuni kadhaa na taasisi kadhaa kwa ajili ya kuwatengenezea picha na videos za huko porini pamoja na makala na vipindi vya television. Kwa hiyo imani ipo kwa sababu tayari niko kwenye industry kwa muda mrefu zaidi ya kati ya miaka 15 mpaka 17 kama sikosei.
muda gani sasa hivi? Yeah.
Asante. Kwa hiyo utaona. Na sasa kwa kulifanya hili pia tukaja na program ya kusaidia wanawake, mabinti chipukizi ambao wanapenda kuwa wapiga picha lakini hawakupata ile fursa, hawajapata namna ya kwenda shule kusoma kupiga picha, hawajapata mtu wa kuwashika mkono. Kwa sababu hapa niweke sawa sawa, picha ni taaluma.
Turudi katika suala lako la upigaji picha. Umefanya kwa miaka mingi na umekuwa mtu ambaye unapenda, kwa sababu unajikuta mara nyingi uko peke yako ukiwa na hamu ya kuona wanawake wengine nao pia wanaingia katika industry ya upigaji picha tena kwa taaluma. Ni efforts gani, ni jitihada gani ambazo unafanya kuhakikisha kwamba wanawake nao pia wanakuwa miongoni mwao, achilia mbali swala la kuwapatia elimu kutoka katika familia ambazo za maisha magumu, mazingira magumu?
Watu wengi sana ambao walikuwa na taaluma na vipaji vikubwa wako hapo chini kwenye ardhi, walikufa, wakazikwa, wakaenda na zile taaluma na vipaji na talanta zao zote. Kama mfano wa hilo, mimi pamoja na wenzangu kadhaa, lakini ni kwa upande wa kule Dar es Salaam, Walikuja na idea ya kufundisha watoto wa kike upigaji picha ambao wanatoka kwenye mazingira magumu lakini wanatamani kuwa wapigaji picha professional. Kwa hiyo tukaanzisha programu ambayo inaitwa Upcoming Female Photographers ili kuweza kuongeza idadi ya wanawake wapiga picha Tanzania. Tunajua wale wenye uwezo wanaweza kwenda shule wakasoma. Je, hawa ambao hawana uwezo lakini wana ile passion, wana vipaji, wana bidii, ni wabunifu, nani anawashika mkono kuwafikisha pale? Kwa hiyo tumeweza kuendesha hii program kwa miaka kadhaa ya kuwa train mabinti wadogo kuanzia miaka 18 na kuendelea upigaji picha kitaaluma kama kazi. Na sasa tuna evidence ya wasichana ambao baadhi tumewafundisha wameweza kufanya vizuri na sasa wanajitegemea na wanapiga picha zao. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho binafsi nilisema kwamba hata kama nitajitolea bila kiasi chochote cha pesa, lakini kufundisha mabinti upigaji picha, ni share nao knowledge na skills ambazo ninazo kwenye swala hili, nitajitolea.
Hutaki kwenda na utajiri wako.
Sitaki huu utajiri ambao upo ama hii taaluma ambayo ninayo, taaluma ni utajiri, unajua. Utajiri hatuongelei pesa tu, taaluma ni utajiri. Kwa hiyo hii taaluma ambayo ninayo niiambukize kwa mabinti wengine. Kwa hiyo nimeweza kufanya hivyo pamoja na trainers wengine kuambukiza kwa mabinti karibu 90.
Wako wapi sasa? Mbona hatuoni mabadiliko kwa maana kwamba kuongezeka kwa idadi ya hao mabinti? Wanakutana na vikwazo gani?
Inategemea unataka kuwaona wapi, lakini baadhi yao, sio wote ambao wanaweza wakabaki kwenye industry, lakini knowledge tumewapa. Kama itawasaidia leo, itawasaidia kesho. Haipotei. Hii ni taaluma, haipotei. Kwa hiyo kama hajaweza kusimama akaifanya leo, kesho ataifanya. Kuna baadhi ya mabinti ambao wapo sasa hivi wanafanya kazi vizuri sana. Kuna ambao tena wengine wame specialize kabisa. Kuna wanaofanya marathon photography, wengine wanafanya eventi na wengine wanafanya vitu tu weddings na vitu vingine, kwa sababu pia upigaji picha umegawanyika. Kuna upigaji, unaweza sasa ukaamua mimi niwe mpiga picha general ama niweze kuspecify kwenda kwenye eneo moja nikakaa hapo nikawa mzoefu wa eneo hilo. Na hii ina umuhimu sana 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 kuamua kuspecialize, kwa sababu ukispecialize unaweza ukatuliza akili yako na ukafanya kwa ufanisi. Lakini ukiwa general unafanya huku unafanya kule unafanya kule, inaweza pia ikakuchanganya. Japokuwa mimi nafanya kazi zote, naweza
Haikuchanganya.
nime specialize kwenye utalii, lakini haimaanishi wewe ukija ukiniambia una mkutano wako unataka nikakupigie picha nitashindwa kwenda kufanya. Nitafanya vizuri sana, lakini asilimia kubwa ya hii kazi ninayoifanya nimeipa nini? Nimeipa huku kwenye uhifadhi na utalii. Hii asilimia chache iliyobaki ndio huko nikutane sasa na mtu amependa nifanye naye kazi, nitafanya naye kwa ufanisi ule ule. Sasa tukirudi kwenye swala la mabinti, wapo wanaofanya kazi ambao tumewatrain, wamepita kwenye mikono yetu na wako vizuri, wanafanya kazi vizuri sana.
Mtazamaji, huu ni ushahidi tosha kwamba Levina Kinyaiya, mama wa Pori, ana haki na sababu zote za kuwa mwanamke shujaa kwa kile ambacho ameweza kuwekeza kwa jamii katika kuhakikisha kwamba anapata wanawake wengine ambao ni wapiga picha kama yeye, na hususan picha anazopiga za utalii. Nilikuwa najaribu kushare na wewe kwamba kuna kwenye newsroom penyewe idadi ya editors wanawake ni ndogo, lakini pia waliopo wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo rushwa za ngono. Sasa sijajua kwa hawa ambao mmeweza kuwafundisha na wakaingia katika field, ni yapi ambayo wanayatazama kama changamoto katika utekelezaji wao majukumu?
Kuna changamoto zaidi ya moja ambazo wapiga picha wanawake wanaweza au tunakutana nazo. Cha kwanza kabisa inaweza kuwa ni rushwa ya ngono, kwa sababu tunakutana na watu wengi, watu maarufu na watu wa kawaida. Kutokana na kile unachokifanya anaweza kaadmire au anataka kukupa kazi, lakini ili akupe kazi lazima akutongoze kwanza, ndo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo hapa cha msingi ni msimamo, kujua kwamba ninafanya hii kazi kwa mijili gani, heshima yangu naipa kipaumbele kiasi gani, ninapokwenda kazi concentration yangu iko wapi. Mimi nikienda kazini niko kazini,
Kufanya kazi.
niko kazini kufanya kazi.
Mambo mengine ni baadaye. Na hii inanipa nafasi kubwa sana ya kuendelea kujiamini, kwa sababu naamini kwamba uko kutongozana, yani kupo, utatongozwa tu.
Huwa tunaambiwa kwamba hata dada naye, bibi naye alikuwa dada. Kwa hiyo alipitia hizo tongoza tongoza.
Yes, ni msimamo wa mtu binafsi kuondoa tamaa. Sasa ukikutana na mabinti wenye tamaa, utatongozwa na watu hata 10 na utakubali wote na utaenda kufanya nao hicho cha kufanya wote, na mwisho wa siku utakuwa umejishusha wewe mwenyewe, umeiharibu kazi yako, umeharibu uaminifu, utasemwa vibaya, matokeo yake utakosa kazi na utarudi kukaa nyumbani. Kwa mimi nilijifunza cha kwanza kabisa kwenye kazi yangu, kwanza nijenge urafiki na hao ambao ninakuwa nao kazini, iwe ni wanaume au ni wanawake, tuwe marafiki, tuwe kaka na dada, tufanye kazi. Niweze kumsaidia kama ni guide, naenda naye porini afanye kazi yake vizuri kwa kumpa ushirikiano, na yeye anipe ushirikiano niweze kufanya kazi yangu vizuri, kwa sababu nakwambia changamoto ni kwamba ukimzingua mtu ambaye unaenda naye porini kufanya kazi, unaweza usipate matokeo mazuri au usiweze kudeliver kile ambacho kimekusudiwa. Kwa maana ya kwamba guide ndo anajua maeneo gani nimpeleke mpiga picha wangu akapate picha nzuri, akakutane na vivutio vizuri. Sasa imagine mimi nimesafiri na guide afu namzingua. Tunaweza tukatembea siku nzima akakwambia kwamba leo siku imekuwa mbaya, hamjaona chochote kile. Kwa hiyo ni lazima sisi tushirikiane, tuna work as a team ili kuweza kudeliver kile ambacho tunakusudia kudeliver.
Kile vile nilikuwa nikitazama, unakuta waongoza utalii wana utaratibu fulani hivi. Yaani anakufanya kuwa rafiki ndani ya muda mfupi sana. Sijajua kwa upande wenu nyie mnafanyaje, kwa sababu unajua mimi naitwa Beatrice Gerard, ni ndio dereva wenu, nitakuwa dereva wenu kwa siku ya leo, chochote unachohitaji niulize na kadhalika. Yaani anaweza kutengeneza urafiki. Sisi tuko na kamera, mara nyingi tunaweza kuwa bubwe kwamba niko na kamera yangu si nitapiga picha tu. Kwenu nyie mnawezaje kucope na watu wa staili hii?
Cha kwanza kabisa, wale waongoza wageni wale ni professional, wale ni mabalozi wa utalii, wale ni madaktari, ni wanasheria, ni watu wa huduma, ni wana take care yeyote ambaye atasafiri naye. Hiyo ndo kazi yake na hiyo ndo taaluma aliyoisomea. Lazima atengeneze mahusiano mazuri na mteja ambaye au mtalii atakayokuwa amembeba. Kwa akinibeba mimi ni mpiga picha, lakini ananihesabu kama mtalii, atani treat the same anavyomtreat mtalii. Kazi yetu kubwa sisi kama wapiga picha ni kumsoma kwanza, kujua huyu guide anayeenda naye ni mtu wa namna gani, au dereva ni mtu wa namna gani, anapenda nini, hapendi nini. Kuna wengine wanapenda utani, wengine hawapendi utani. Kwa hiyo unaweza ukamtania mtu alafu ukakuta ndo umeharibu kazi, ama ukawa bubu ndo ukaharibu kazi. Kwa hiyo unamsoma mtu, unamfahamu mtu, unakwenda jinsi yule mtu alivyo, mnatengeneza mahusiano mazuri, mnakuwa marafiki mpaka tunarudi tunakuwa marafiki. Na mimi kwa asilimia kubwa nina marafiki wanaume kuliko wanawake.
Kwa sababu field haina wanawake wengi.
Yes, nina marafiki wakubwa sana na wengi unakuta wako kwenye sekta hii hii. Ni kutokana sasa na ndo watu ambao nakutana nao mara kwa mara, ndo watu ninafanya nao kazi hivyo.
Swali la uchokozi hili. Marafiki zako wengi ni wa utalii. Mimi nakumbuka kuna dadangu mmoja anaitwa Jovita, anakwambia usipopata mume ukiwa chuoni, mchumba ukiwa chuoni ni vigumu kumpata. Sasa wewe hebu tuambie vipi, na mume naye ameingia kwenye utalii ukapata huko huko?
Mume wangu mimi hayuko kwenye utalii kabisa, na lakini alishawahi kusoma utalii zamani kwa historia alivyoniambia, lakini hakuendelea, aliacha.
Kwa alikuwa na elements za utalii.
Yes, lakini yuko kwenye field nyingine. Sasa wakati huo kabla hatujaoana tukiwa wachumba, nilimueleza kuhusiana na kazi yangu. Sasa wakati huo nilikuwa sijaingia kwenye utalii na kusafiri sana kwenye upande wa utalii, lakini nilikuwa sasa nafanya picha na vipindi kwenye upande mwingine wa mchanganyiko kama Tazama Tanzania na nini. Pia zile programs zilikuwa zinatufanya tusafiri sana. Wakati tunakubaliana kwa wachumba kabla tujaolewa, sijaolewa, nilimwambia kabisa mimi kazi yangu, nature ya kazi yangu ni 1 2 3. Ina safari 1 2 3. Kama utakuwa uko tayari, maana mimi priority ni kazi kwanza, alafu haya mapenzi baadaye. Hapo hatujaoana jamani. Kwa hiyo alikubaliana na mimi, na mimi nikamuuliza na yeye kuhusu kazi yake, akaelewa. Sasa hainipi ugumu mimi kufanya kazi yangu. Hata leo tunapoongea hapa, ikatokea nimepigiwa simu, Levina, Kuna kazi ya kwenda Tanga sasa hivi, naweza nikampigia simu nikamwambia, baba watoto, nimepangiwa kazi, nimeambiwa niende Tanga, kuna kazi moja mbili tatu, sijajiandaa na kuondoka ni saa 8 mchana, nafanyaje? Uko maeneo ya karibu, umesharudi nyumbani, naomba unisaidie kitu moja mbili tatu. Ananisaidia hata kupaki kama yupo. Kama hayupo atatoa maagizo nipakiwe moja mbili tatu. Hata atanitumishia sasa, muda ni mchache, huwezi kurudi nyumbani.
Turudi kwa mabinti ambao wanatazama, wanatamani kuwa kama Levina Kinyaia au Mama wa Pori. Kuna vitu gani? Tuanzie kwa wazazi ambao wana mabinti ambao kesho na kesho kutwa wanategemea kwamba watakuwa wapiga picha wazuri. Kitu gani waanze kutengeneza kwa waachilia mbali wale ambao tayari wako kwenye mahusiano ambao wanahofia labda nikisoma naweza ni mahusiano yakavunjika au ikawa hivi ikawa vile.
Kwa wazazi, cha kwanza kabisa, wazazi wengi zamani walikuwa hawaamini kama hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu ilikuwa inaonekana ni kazi ngumu na ni kazi ya wanaume. Lakini leo nataka kuambia wazazi kwamba ni kazi ambayo mtu yote anaweza akaifanya, na wanawake tunaweza tukaifanya vizuri zaidi kuliko wanaume, kama tukipata ruhusa, kama tukipata elimu na kama tukipewa sapoti zote ambazo zinahitajika. Kwa hiyo mimi ni wasihi wazazi waichukulie kazi hii kama kazi nyingine ambayo inaweza ikamuingizia binti kipato. Na kingine kabisa ni kumwandaa binti kisaikolojia, kuwa na vifaa na kumwandaa binti kisaikolojia kwamba hii kazi ambayo anaenda kuifanya awe kweli ameipenda. Kwenye kazi ya picha mjongefu au picha mnato, kwanza lazima uwe umeipenda, umeikubali, una mapenzi nayo, uko tayari kwa lolote juu ya hiyo kazi. Hata ikitokea unapita mtoni kukawa kuna mafuriko, uko na kamera na ulishafanya kazi au hujafanya kazi, cha kwanza cha kuokoa ni kamera, alafu wewe baadaye. Cha kwanza kuokoa ni hicho kifaa na material huko huko ndani, alafu wewe baadaye. Camera is like a baby. Mimi nasemaga kamera ni mtoto wangu. Unatakiwa kumtreat kama mtoto kwa sababu ndo anakupa kuishi. Hata ukinikuta mimi niko safarini, tuko kwenye gari ambapo huweki kamera kwenye begi mara kwa mara, nimeipakata kamera yangu, ninaifunika kama mtoto. Natafuta shuka zuri au soft blanket ama mgorori, nafunika vizuri kamera yangu isiingie vumbi, isichafuke, iwe salama nyakati yote, isitingishwe vibaya, lens ikaharibika, kwa sababu vifaa hivi pia ni vya gharama sana. Kwa hiyo vitu vya muhimu, uipende kazi, uwe na mapenzi nayo, uweze kujiamini, uwe mbunifu na uweze kutafuta hizo kazi kwa bidii.
Mtazamaji, kwa kukiri huko kwa Levina ni kwamba yeye ni mwanamke shujaa kwa sababu kwanza ameweza kubadilisha mentality, ile fikra ya watu kwamba mwanamke hawezi kuwa mpiga picha, amekuwa mwanamke mpiga picha bora. Lakini pia nikukumbushe kwamba kila mmoja ana utajiri wake kichwani. Usikubali uende nao ardhini kwa maana ya kufariki ukiwa bado hujaweza kuishirikisha jamii na kunufaika na utajiri ulionao. Mimi naitwa Beatrice Gerard. Shukrani kwa timu nzima ya kipindi hiki cha Mwanamke Shujaa. Panapo majaliwa yake Allah, tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Kwa sasa, kwa heri.